Itawekwa kinyume na maisha yako. Ulidhani mtoto mdogo, ulidhani umerogwa wakati ukiwa mtoto, ulidhani umerogwa. Eti mama, mama, mama. Kuna wengine wanasema nilipooa tu uchawi ukaingia. Wengine wanasema nilipoolewa uchawi ukaingia. Kumbe ulirogwa kule ulikozaliwa. Ndio ninaonyeshwa leo kuna watoto wadogo wakati wa maisha yao ya kuhangaika, hiyo roho uliowekelewa ivunjike leo, ivunjike leo, ivunjike leo. Nadili na hiyo roho, nadili na hiyo roho, naing'oa kwako, naing'oa kwako, naing'oa kwako, naing'oa kwako. Hiyo roho uliowekelewa ukiwa mtoto, ing'olewe, ing'olewe, ndio hiyo ikang'olewe. Hiyo roho, hiyo roho uliorogwa, hiyo roho uliowekelewa na waganga na wachawi, ilipa haribu nguvu za giza, za machawi, za maganga, hizo maroho. Uliletewa maagano bila kujua. Kuwa nimeona amezaa mtoto wa kike, huyu hawezi olewa, huyu hawezi kaa kwa ndoa, na hata akikaa kwa ndoa ni matanga na matatizo. Huyu ni mwanamume atakuja. Yaani ukafungwa wakati ulipozaliwa, yaani ukafungwa wakati ulipozaliwa, bila wewe mwenyewe kujua, na sasa unaishi maisha ndani ya mwili wako. Ndio ninadili nacho, ndio ninadili nacho, ndio ninadili nacho. Kilichokusumbua kwa miaka mingi ninaking'oa leo. Ukang'oke hiyo roho, toka roho mchawi, toka kwake, toka kwa mwili wake, toka kwa mwili wake, toka kwa mwili wake, toka mchawi, toka kwa mwili wake. Hizo maagano yakatolewe, maroho, mashine kwa mwili wake yang'olewe, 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 yang'olewe. Ulibandikwa roho. Ndio maana mpaka unasema kila ninalolifanya ulidhani umerogwa ukiwa mkubwa. Lebo kumbe umerogwa ukiwa mtoto mdogo. Hebu tulia. Kuna kitu ninaonyeshwa ya kwamba mwingine alichukuliwa kitovu chake kilipoenda kuzikwa pale jaani, kikaenda kikang'olewa, kikachukuliwa kikawekwa kwa tumburi, kikapelekwa mizimuni, na mpaka wa leo haipata amani. Akae mahali aseme ninashukuru, no, kwa sababu kitovu chake kilichukuliwa kwa mwili wake. Ndio maana ninasema hiyo roho ninadili na maroho, nadili na hiyo maroho, nadili na hiyo maroho, nadili na hiyo maroho, ya kuondoka, nadili nayo ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, usiume, usiume, ung'olewe, utoke. Kitovu kikachukuliwa. Ndio maana mpaka kuna pesa zako zingine zinaweza potea bila kujua. Oh, la babosha. Pania la kasa. Matumaini yako unayoyawaza kwa akili hayawi. Kumbe hautarogwa leo. Unalaumu mahali ulipoenda. Unaweza laumu Bwana, kumbe chanzo ni wewe. Unaweza laumu bibi, kumbe chanzo ni wewe. Angalia mazingira ya kwenu ulipotoka pale, ulimepaacha vipi? Alafu ukabandikwa roho ya fursa, kwa sababu ulijikikana wewe utakuwa nyota. Hakuna mtu aliye ulizaliwa kuja kuwa kifuli kwa ile familia, ulizaliwa kuja kuwa nyota kwa ile familia, lakini badala ya kufanyika nyota umefanyika kuwa fukara, umefanyika kuwa lawama, mpaka unalaumiwa badala ya kusifiwa, kwa sababu ulirogwa wakati wa kitambo. Na ndio maana nahitaji.
Kuna mtu ana roho inatetemeka, sio wewe, ni mchawi anatetemeka ndani yako, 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 ni mchawi huyo, ni mchawi huyo, nakamata, nakamata, hiyo roho nakamata, ninakamata, nakamata, nakamata, kamata uchawi, kamata mchawi, kamata machawi, kamata majini, kamata yote, kamata, kamata, kamata. Kasi Labokikalia Baba Lisayania, nataka kumkomboe huyu mama Limambo Shenda, kwa sababu amebebwa kitu, hata maisha yake yanatembea kama upepeto, kwa sababu hana mahali pa kushika, hana mahali pa kutegemea. Maisha yake yamebadilishwa, anatembea na majini, anatembea na maroho, anatembea na wachawi. Na wachawi saa zingine wanakaa na yeye ni mama. Saa zingine nasikia mwili wake umekuwa mzito sana, anasikia mzito sana, umekaliwa na majini, umekaliwa na majini, umekaliwa na majini, umekaliwa na majini. Hayo majini nayakemea, ninakemea majini, nakemea majini, nakemea majini, nakemea majini, nakemea majini, nakemea majini, nakemea, kemea, nakemea maroho, nakemea machawi, nakemea, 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 nakemea majini, magonjwa, kikoma, maroho, mizimu, maganga, nakemea, kemea. Roho kwenda mbio, kusikia kisunzi, kusikia kuchanganyikiwa. La Mosaya lika mosita, lika mosita, libabosando, libabosando, kamata hiyo roho, yakamata, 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 kamata, uchawi, mapepo, majini, kamata, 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 Yesu, kamata Baba, waliorogwa, kamata, waliofungwa, kamata, waliowekelewa mapepo, majini, magonjwa, mateso, kamata, hiyo roho, ikamatwe, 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 itolewe, majini, bahari, majini, iliwe, majini, yatolewe katika jina la Yesu. Kwa anga yako, anga yako imekaliwa. Unajaribu kutuma maombi, unajaribu kutuma maombi hayaendi. Olisa, unajaribu kutuma mishale, lakini badala ya mishale iende kwako inakurudia mwenyewe, kwa sababu wana nguvu kukuliko. Na mimi ninasema nitakusaidia kwa yale maombi uliokuwa ukiyaomba pale, nitakusaidia kwa hiyo maombi. Wacha nisukume maombi yako uliyoyaomba juzi na jana, sababu ya watesi wako, yasukuma pamoja, yanaenda kwa vikao vyao, yanaenda kwa vikao vyao, yanaenda kwa vikao vyao, yanaenda, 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 yanaenda. Watu wanachomeka, yanaenda, yanaenda, mchawi analia, yanaenda, yanaenda, anachomeka, yanaenda, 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 aliyofanya maisha yako anachomeka, yanaenda, yanaenda, Kamba. Na ndio maana mambo yako yamefungika hadi wa leo. Tunaikata mimi na wewe. Ya kwamba tunakata kamba iliyofunga miguu yako, iliyofunga mikono yako, iliyofunga baraka zako, iliyofunga nyota yako, inakata.
Bwana akufungue. Kamba iliyofunga mambo yako, ikafunga mpaka ndoa, ikafunga baraka zako, ikafunga nyota, ikafunga lako. Nakwambia ya kwamba zinakatika, zinakatika, zinakatika. Bwana afungue njia zako. Bwana afungue njia zako. Ukakombolewe wewe pamoja na nyumba yako.
Kuwa taa wewe, ukafanyike kuwa taa wewe, wengine wakaweza kufanikiwa kupitia wewe, wengine wakatajirika kupitia wewe, wengine wakapata amani kupitia wewe. Kila kizuizi kilichokuwa kinazuia na kemea, kemea, kemea kizuizi, kemea kizuizi, kemea kizuizi kwa njia yako, kwa maisha yako, katika jina la Yesu.
Wewe unategemea. Alafu lile tegemeo kwamba ni wewe ndio umefungwa. Ole sababu shika. Wacha Yesu akakufungua maisha yako. Ukabaki ukawe na imani na ukawe huru kuanzia sasa. Asante Mwana Mungu unaenda kutengeneza haya. Asante Mwana Baba umeenda kushughulika. Asante Mungu wangu Baba kwa ajili ya watoto wako waliokuja mahali hapa kwa ajili ya ukombozi na kuwekwa huru. Katika jina lako Baba tumeomba yote na hata kuamini. Tengeneze. Tengeneze viti. Asante. Baba, wape nguvu za kuinuka tu. Wafungue wote, wakomboe. In Jesus name. Thank you. Baba Yesu. Wakomboe wote. Kwa jina la Yesu. Yesu, asante. Wainue. Wainue. Nimekukimbilia wewe Baba, maisha yangu ninakusubiri wewe,
Nisiaibike milele,
sina mwingine wa kutegemea,
nisiaibike milele,
ni Baba yangu,
nisiaibike milele,
ninakukimbilia wewe Baba, msaada wangu ni wewe Baba,
nisiaibike milele,
kwa nyumba yangu ninategemewa,
nisiaibike milele,
kwetu nyumbani nategemewa,
nisiaibike milele,
nimekukimbilia wewe Baba,
nisiaibike milele,
nimekukimbilia Baba yangu,
nisiaibike milele,
ni wewe Baba.
nisiaibike milele,
Bwana nisaidie,
nisiaibike milele,
Bwana unifungue Baba,
nisiaibike.
Bwana unibariki Angalia watoto wako. Ni wewe tu wanakukimbilia. Msaada wao ni wewe, kimbilio lao ni wewe. Imenionyesha roho ya kwamba kuna watu wengine hawajarogwa wakiwa wakubwa, wamerogwa wakiwa watoto wadogo. Sasa hakuna mtu mwingine atakaye kwenda kuwakomboa, ni wewe Yesu. Maana ulimwengu huu ulisema ya kwamba umejaa giza na mateso. Ni kweli wamekuwa wakiteseka kwa miaka mingi. Tangu mahali hapa kwa ajili ya kwamba Baba ukawakomboe.